Hata ukihojiwa habari za mtu kwa hii 2025, mtu yoyote hata uwe msanii, wapende watu, usipende kuwaongea watu maneno mabaya. Leo kwako, kesho kwao. Sasa unajiita DC, ukiulizwa unaongea ujinga tu ghafla katika mitandao. Unataka nini bro?
Nini maana
Kitu gani unachokitafuta? Piga mitikasi yako, acha kusema hivi. Kumsema mtu ndo uonekane. Tangaza biashara yoyote, tangaza hata kaburi lako tu, lini litakuwepo, utaonekana. Shamba wewe unajiita DC. Ndio maana kiasi kuna waponza wenye elimu. Wanaonekana kweli watu wamesoma, lakini kuna mtu mmoja ndo anaifanya elimu isionekane. Wewe hapo. Mimi nakutaja mshamba wewe Mwijaku.
acha kusema watu vibaya,
Usiwaseme watu vibaya mitandaoni. Ukisikia watu wamegombana wewe ongea maneno mazuri tu.
Sometimes ndo anakufanya uwaseme sana wasomi.
Sasa unamwona yeye anajiita nani? Alafu anaongea protocol, yani anaongea protocol za kijinga kabisa, anaongea vitu hopeless kabisa. Wazungu wanakuambia I need you sure, you know some people they. Anaongea vitu gani hivyo kwenye ulimwengu?
vitu vya hovyo kabisa.
Wewe ndio unatakiwa watu wapatanishe kwa elimu yako uliosoma Mzumbe hiyo. Na wewe Mzumbe umesomea gereji. Maana nashangaa unasoma wewe umesoma, wewe umesomea ufundi, umeanza VETA ukamalizia juu Mzumbe ndio kazi yako. Lakini nashangaa unapenda sana kusema elimu unaijua wewe, mwenye elimu anapiga kelele mitandaoni.
Sasa pengine hata lile alolisema Wolper kwamba atafanya juu chini kwa yule ambaye atazungumzia vibaya ili swala haswa Mwijaku alimtaja kabisa.
Ngoja nikwambie.
Inawezekana ikawa ni sawa.
Yoyote, ujue, ngoja nikwambie, haya maneno yenu ya mtandaoni kuna mwingine anayapokea kikawaida. Kuna mwingine hayapokei kikawaida. Anayapokea kama ulivyoyatoa.
Mwingine anamuuma sana.
Sawa? Ujue watu tunatofautiana sana. Mimi naweza nikakwambia wewe kichogo, nikakwambia meno yako ya kuungua, ukachekelea. Lakini kuna mwingine umkute meno ameungua, umwambie meno ameungua, utamuonyesha nani aliyewaunguza.
Kwa maana hiyo hili ni sawa kwa Wolper kutaka kumshtaki Mwijaku.
Kwa nini umtamkie mtu maneno ya ovyo?
Kwa nini umwambie anafanya kiki?
Hatupendi amshtaki, lakini amfundishe adabu, asirudie tena. Kwa sababu hata umshtaki unampeleka wapi yule maskini tu?
Hela anayo.
Ana hela wapi bwana?
Kwa mujibu wa maneno yake hela anayo.
Hela zake ndo zinapatikana kwa kuwasema watu, labda iko hivyo. Lakini mtu yeyote, labda narudia tena, haya maneno ya mtandaoni, kuna mwingine atapokea vizuri, kuna mwingine upokeaji wake jamani, jamani, narudia tena, haya maneno yenu ya mtandaoni, mwingine atayapokea vizuri, tena muangalie watu wa kuambia. Lakini kuna mwingine anapenda kesi kushinda maisha yoyote duniani. Labda nikwambieni. Kwa hiyo muangalie watu wa kuambia maneno yenu mtandaoni. Sawa, hii 2025.
Msiwe mnalopoka.
Kuna mwingine unamuona kabisa huyu rafiki yangu wa ukweli, huyu rafiki yangu kidogo, unampa maneno kidogo. Huyu rafiki yangu wa ukweli, sawa, utampa ya ukweli kwa sababu mnajuana. Lakini kuna mwingine anakutafutia sababu. Sawa, lile neno alomwambia yule meno kuungua umrudishie yeye, ujue nakwambia, narudia tena, utatafuta meno nani aliyaunguza. Shauri zenu. Kwa hiyo jamani, mwende kwa step, mwende na protocol. Labda usione mimi nikisema oh, nikiuza magari natangaza magari yangu wanakuja kununua watu wangu wale wa huku. Watu wangu kweli. Sema wewe sasa watu wangu wa huku uone.
Kinachofuata.
Tuheshimiane jamani kwenye kazi zetu. Tupendane, tuheshimiane. Wala kuwaingilia kwenye mahusiano yao. Piga huko ulikozoea kupiga. Huku kwingine watu hawachezewi kabisa, wanakutafutia sababu tu, ukosee tuta tu imo.
Wakubidwe barabarani.
Kwa hiyo kuwa na adabu wewe unaojiita nani mshamba wewe. Acha kuharibu mizunguko ya watu ya kimaisha.
Sawa sawa.
Biashara haiuziki. Si unamharibia mtu kabisa biashara hiyo.
Hilo neno zito sana mdogo wangu, sitaki ulirudie tena mwenye habari. Biashara ziko nyingi bwana. Basi haijaitwa dunia bila kukosekana watu kama wale visikolo kunywa pembeni. Hao watu wapo yani kila kukicha usiku ikiingia giza wanapeana shift.
Wanapeana?
Watu wabaya likiingia giza, ikiingia mchana kusiku, wanabadilishana shift kama tunabadilishana shift maofisini wa Mbeya.
Kuna usiku, kuna wao wenyewe wa usiku.
Bwana, hii zamu ya usiku anaingia Mbeya nani? Mwijaku. Limujaku linaingia, linakaa shift ya usiku.
Linaingia mchana Baba Levo au Juma Lokole.
Bwana, bwana acha kunigombanisha na watu bwana. Rudia tena ulomtaja.
Baba Levo au Juma Lokole.
Acha kunigombanisha na
Mimi nimetaja wawili hapo. Sasa sijui wewe unaogopa kugombana naye.
usinigombanisha na watu bwana. Mbona hivyo bwana? Hapa tunaongea kwenye mambo yetu, wadogo zetu wasigombane na mwenzie. Mbona tena unawaingiza watu?
Lakini Doto, subiri kwanza. Doto, lakini Juma kaposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Akasema hili swala lilitokea muda na kicheko juu.
Bwana, mimi siyajui hayo.
Ila kuna watu hawapendi ile ndoa.
Bwana, ndio nakwambia usinigombanishe na watu bwana.
Mimi sijagomba.
Swala lilokuja kunichukulia hapa tayari tushalimaliza. Hao watu wengine mimi siyajui ya kidunia hayo.
Mimi sipendi kugombanisha Doto.
Mimi najijua, maana mdomo wangu ni neno moja mimi nikiongea lisauliki miaka 4.
Lakini sio
Kwa hiyo sitaki. Kwa Kwa nini unataka mimi nishiki matuta?
Subiri kwanza, sio kuishi matuta.
Kwa nini unapenda mimi nishiki matuta?
Kwa nini wao hawapendi kuona ndoa za watu zikiendelea?
Huwezi jua, ndio maana ikaitwa dunia. Dunia hakuna wote wakawa wema.
Ndio. Kwa hiyo inawezekana akawa sio mwema.
Hata yule anakuvusha barabara kila siku asubuhi usifikiri anapenda.
Pengine anakupigia mahesabu siku akugongeshe makusudi.
Sawa. Unauliza sasa.
Kumbe
We kila mtu kila siku akuvushe barabara, we nani?
usiniambie Juma alishangilia siku ya harusi kumbe alikuwa na kinyongo ndani yake.
Bwana, mimi sitaki maneno yako bwana. Mtu wa meki zako.
Subiri kwanza basi Doto tusimzungumzie Juma.
Sawa Doto, umesema neno lako ukiongea linakaa miaka mingi linaongeleka. Rich ni mdogo wako. Kama kweli kuna kitu kinaenda kutokea kati yake na mzazi mwenzake, ukiwa kama brother, pengine kuna chochote ambacho unaweza ukamshauri.
Kwa kweli sina chochote, namkubali mdogo wangu, nampenda, mstaarabu, na sidhani kama ataweza kutokea mambo kama hayo. Hawezi kwanza, ni mtu wa dini sana Rich Mitindo. Dini imemkaa mdogo wangu, hata kule China kila masaa 24 anaingia msikitini.
Msikitini, kanisani.
Kanisani. Sawa, yote si ibada.
Doto
Kote kote ibada.
labda kwa tetesi ulipoenda China kule.
Sitaki maneno bwana, tetesi za nini, mdogo wangu afanya biashara zake.
Labda lakini hana mwanamke.
Sijui, labda wewe akuoe.
Hapana, mimi shemeji yangu yule kwa dada yangu.
Sijui sasa. Kwa nini unaniuliza?
Jana Mwijaku anasema ni kingasti Rich Mitindo.
Bwana,
Analelewa.
Analelewa na
mimi ndo huko sipo bwana, sitaki bwana, usinigomesha na dogo zangu bwana. Sasa mtu unamuona kabisa mtu anajiita DC, si chizi yule.
Na juzi
Yule si chizi duniani. Kila kitu anataka anakijua yeye, kila kitu anacho yeye duniani, kila kitu ana, yani hamna alichokuwa nacho, si asichokuwa nacho. Sasa yule mtu si mjinga kabisa. Unajua kuna vitu vingine ukiulizwa kwenye media, kuwa mstaarabu. Usijifanye wewe ndio kila kitu watu wakuone mitandaoni. Sawa, hivi vitu vina mwisho. Unaona hata mimi Dotto Magari atakuja kutokea mwingine, mimi nitapotea. Itabakia alikuwa Dotto Magari, sasa hivi ana shughuli yake, anauza mkaa, akafungua vibanda vyake vya pilipili mbilimbi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo yule jiji tu jinga, yani mtu mjinga, elewa mtu mjinga. Kuna mjinga na mpumbavu.
na mpumbavu wawili alafu ni tofauti.
Tofauti ya watu. Kwa hiyo kila mtu anataka kumzidi mwenzie nguvu. Ina maana wewe kwa ulipofikia, hata ukiulizwa vitu vya watu, kwa nini uvipandishe sana?
Kwa nini useme oh wanalelewa?
Vishushe tu, waombe watu ibada, waombe watu dua, maisha ya mazuri.
Ombe mema.
Unaongea vitu vingi kila mtu akuone. We nani wewe, kichogo wewe? Afu wewe nikwambieni kila siku hii 2025 slogan mpya. Siku zote anaharibu maisha ya mtu ni mtu. Yaani siku zote anaharibu maisha ya mtu ni mtu, si shetani.
Kwa maana
Shetani wewe hajui maisha yako. Shetani wewe hajui kazini kwako unaenda saa ngapi. Kwa hiyo yani siku zote muelewe hii slogan ya 2025, anaharibu maisha ya mtu siku zote ni mtu.
sasa
Sijui umenielewa? Ni mtu kama wewe.
kwa maana hapo katikati hapo kwa Rich Mitindo na Wolper hapo kuna mtu karibu.
Sijui, mimi nakupa mifano tu kwa sababu ulikuwa unamuongelea mjinga nani huyu? Huyu mtu mjinga. Sijui, mimi simjui.
DC umesema.
Sijui utajua wewe DC, sijui Mwijaku mtu mjinga. Kuna mtu duniani anaweza kaitwa Mwijaku.
kwa umri wake ilitakiwa aliongelee hilo swala kwa busara.
Hey, masuala ya watu unaongea kibusara wewe mshamba wewe. Acha kubwaboja bwaboja sana kwenye hii dunia. Hii dunia ya watu. Utakwenda utapotea, utafifia, watakuja wengine waliosoma Mzumbe huko wanaojua sarakasi kama zako.
Lakini kwa mujibu wa DC anasema hii ni kiki tu inatengenezwa.
Atajua yeye. Kwa nini hata kama watu wanafanya kiki, kwa nini uharibie maisha yao?
Uzidi kuwakandia.
Wewe watu waombee dua.
Useme mmoja kibenteni.
Siku watu watakuja kuruka na mtu wako jue shauri zako. Si unapanda panda masafari kwenda wapi? Watu watarudi naye. Watu wakidili naye nao watakwambia acha ujinga wewe. Penda imani za watu. Ukisikia mtu kumegombana na mtu amegombana, lete amani. Acha sio unaojiojua kwenye media unaongea ujinga. Kwa nini unaombea watu mabaya?
Lakini wewe
Biashara zao haziuziki, wanatafuta kiki.
Biashara zako wewe, mbona biashara zako tunajua haziuziki sasa hivi?
biashara gani sasa?
Wewe mbona zako haziuziki?
DC na biashara gani? DC si yuko tu pale.
Wewe mbona zako haziuziki DC biashara zako? Wewe waandishi wa habari, mimi mtu mzima sitaki kuongea ujinga kwenye media.
Sawa, tunamalizia tu la mwisho.
Msogea bwana, nina vipengele vingi vya kidunia. Msogea bwana, wewe ndio tunagombanaga bwana kichogo.
Subiri Doto. Doto gombana kawaida.
Hebu nenda.
Kichogo ndio nasi unacho. Doto subiri kwanza. Kwa maana hiyo wewe unawaambiaje sasa kwenye haya ambayo yanaendelea?
Hamna mtu alogombana, watu wanapendana, maisha mema. Siwezi kuongea ubaya mimi mkubwa, wewe mdogo wangu yule ulopa binti yangu.
Sawa sawa.
Siwezi kuongea ujinga wote kwa level yangu nilofikia.
Neno moja tumwambie Wolper asiombe talaka.
Mimi si wale mtu yeyote atagombana sio kwenye mitandao mje kunioji, siwezi kuongea ujinga wote. Mimi naangalia maisha ya mbele baadaye.
Wewe ni mtu mzima. Wasiachane. Si ndio Doto?
Lazima, kwa nini wewe unapenda watu wagombane? Watu wasigombane, amani iwepo.
Mimi sipendi. Amani ndo kila kitu hasa kwenye swala la ndoa.
Sasa
Na Doto, kwa mfano ukikutana na Rich Mitindo leo hapa pap, nini unaweza kumwambia?
siwezi kumwambia chochote kwa sababu sijasikia chochote. Kwa hiyo mimi najua wapo wanaendelea na maisha yao mema na naombea dua kwa hii 2025.
Hujaona.
Nimuulize vitu vya kijinga, kwa nini umri huu? Hivyo unaweza kumuuliza mwanamume mwenzio umri huu eti wewe kwa nini?
Kwani umeachana?
Angalia mipaka, fuata protocol.
Sawa.
Siwezi.
Yaani nikutana naye sasa hivi mdogo wangu atanipigia hapa, ananipigiaga kuhusu biashara. Brother, kuna mtu anakupigia. Siwezi kumuuliza vitu kama hivyo. Mimi sasa nitamwambia tu Mungu akujalieni, amani iwe mbele. Basi nitamuuliza mdogo wangu umeamkaje China salama, nashukuru umenipa biashara, mkewe ajambo ajambo basi.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo hapo utamuuliza tu mkeo wa jambo basi na watoto wale.
Basi Wote wajambo wajambo basi.
Ikitokea sasa
Siwezi kuuliza vitu hivyo.
Wolper akakuita sasa ukafanye tangazo kwenye duka lake,
Siwezi. Lakini si dada yangu naenda namtangazia. Siwezi kuhoji vitu vingine. Nitatangaza alichoniita, tangaza mafuta yangu, watu waje wateja. Basi maisha yanaenda.
na wanaotaka kuwagombanisha utawaambia?
Sijui, siwajui mimi. Labda unawajua wewe.
Si umesema kuna anayegombanisha mtu siku zote ni mtu huyo huyo, tunampa tu dongo,
Siwajui. Ni mtu lakini hatumjui nani. Yoyote, hata wewe unaweza ukawa wewe vile vile.
tunamwambia neno moja.
Sijui.
Umening'ang'ania mimi unataka kunigombanisha na watu? Dotto, neno moja tu kwa yule ambaye
Bana mnamuona huyu. Amchele kuweka vikao nyie kina Roja. Shauri zenu. Maana Roja naye kutwa anatoka machozi bila kupigwa.
2025 hiyo bwana Dotto. Kwa hiyo tunaenda.
Yaani 2025 ni ya amani. Kwa wote mlogombana mrudiane, muombane samahani. Basi maisha yaendelee. Unajua watu mkigombana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.